Okay, haya. Namna hiyo mtazamaji mpendwa wa PromoverTV, tuko Morogoro hapa na tumeweza kutembelea kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu Mtume na Nabii Matajiri. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa PromoverTV, uliwahi kuona ushuhuda wake, ushuhuda wa Mtume Matajiri upo kwenye channel yetu akieleza yale magumu ambayo aliyapitia kuelekea mpaka kwenye huduma hii, lakini pia ushuhuda wake kwa undani tuliweza kusikia. Sasa leo nimeweza kufika hapa katika mkoa wa Morogoro na nimeweza kupata nafasi ya kufika kanisani kwake, na mabadiliko ni makubwa sana ukilinganisha na mwanzo. Mara ya mwisho ambapo nilitembelea kanisani ilikuwa ikionekana ni kanisa ambalo lilikuwa ni dogo tu, eneo dogo, nyumbani kwa mtu wakiwa na wana kanisa pale. Lakini leo kuna utofauti mkubwa sana. Baada ya kufika hapa naona kuna mabadiliko makubwa, ukianzia ukubwa wa eneo, kanisa lenyewe lilivyokaa na maendeleo makubwa, maana pia naona kuna swala zima la ujenzi unaendelea mahali hapa. Kwa hiyo kuna mambo mazuri na mabadiliko ni makubwa kweli kweli. Nikasema ngoja nikufikishie taarifa hii ili wewe ambaye umewahi kufuatilia uweze kufahamu kitu gani kinaendelea kutoka hapa Morogoro. Jina langu ni Jacktan Msafiri, nyuma ya kamera hapa. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Hebu jitambulishe jina na utukumbushe kidogo kuhusiana na huduma hii na watu waweze kukukumbuka kuhusiana na ushuhuda wako, na baadaye utatueleza kwa ufupi kuhusiana na historia fupi ya huduma hii. Karibu sana.
Naam, asante sana ndugu watazamaji na ndugu mtangazaji. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Kwa majina ninaitwa Mtume na Nabii Matajiri. Kwa wale ambao wanaonifahamu, nakumbuka tangu siku ya kwanza ambapo wengi walinifahamu kwa ushuhuda niliokuwa nikiutoa kuhusu mapito yangu katika wito wangu wa huduma ambao Mungu aliweka ndani yangu. Kwa hiyo wengi wananifahamu kwa namna hiyo, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo kuweza tena kunikutanisha nanyi ndugu watazamaji. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu na Mungu awabariki sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu tangu tumeanza huduma, tulianza kama wale wafuatiliaji wa kanisa langu mimi mtumishi Matajiri waliona tulikuwa tukiabudu pembezoni mwa madirisha ya watu. Na hata tulipoamua kufanya mabadiliko, nadhani wengi waliona mabadiliko ya kanisa letu, bado tulifanya mabadiliko tukiwa bado pale pale kwenye madirisha ya watu. Ilikuwa tena ni eneo dogo kabisa. Lakini Mungu ni mwaminifu, kwa sasa hivi tumeweza kupata eneo kubwa kama linavyoonekana ni eneo kubwa kabisa ambalo tumelipata kwa ajili ya kufanya huduma, kwa sababu Mungu ameachilia maono mapana zaidi kwa ajili ya huduma yake. Na ukiangalia eneo tulilopata ni kubwa sana, tukaona sasa tusije tukambana tena Mungu kama mwanzo tulikuwa tunajibana, kwa sababu eneo lilikuwa ni dogo mno. Lakini kwa sasa tumepata eneo kubwa na tukaona ni vyema tuanze kufanya ujenzi, tukatafuta ramani ambayo Mungu alituongoza na tukaianzisha kama mnavyoona ndugu watazamaji, ni eneo kubwa tumelipata na tumeanzisha ujenzi mkubwa sana kama unavyoendelea kutoka kwenye eneo la watu 50, kieneo cha watu 50, na sasa tunaingia kwenye eneo la watu 1000. Sio kitu kidogo. Na ukiangalia nadhani wengi waliona kwamba toka nimetoa ushuhuda huu, nadhani bado hata mwaka haujaisha, hata mwaka haujaisha toka nimetoa ushuhuda, na hata mabadiliko ya kwanza tulipoyafanya bado hata mwaka pia haujaisha, na hata leo mabadiliko mengine ambayo yanafanya bado mwaka pia haujaisha. Kwa hiyo niseme kwamba kwanza nitangulize shukrani sana kwa wale ambao wote walikuwa pamoja nasi tangu siku za kwanza ambazo tulikuwa tukitangaza, tukiomba sapoti kwa watu ambao mbalimbali kwa ajili ya kuendesha huduma. Tunamshukuru Mungu kwa level ambayo Mungu alitupandisha, watu walijitoa, tukaweza kurekebisha kanisa. Lakini kwa sasa tukaamua sasa tutafute eneo zuri ambalo pana litatupa uhuru wa kuweza kufanya kazi ya Mungu kwa uhuru na pasipo kubanwa, kwa sababu mwanzo tulikuwa katika makazi ya watu na tulikuwa tukipata changamoto ya ibada, kwa sababu tunaweza tukafanya ibada lakini mtu anaweza pia akakufungulia mziki wa ndani ya nyumba, kwa sababu tuko kwenye madirisha. Kwa hiyo mtu anaweza akafungua mziki wake na amwezi kusikilizwa. Mnaweza mkafunguliwa taarabu nyie wakati mnapiga ibada. Sasa tukaona yote nini, lakini katika kuingia kwenye maombi Mungu akaweza kutufungulia milango na tukaweza kupambana na wapo ambao wamesimama na sisi, tukaweza kupata eneo hili, na kama mnavyoona ujenzi ambao unaendelea, ndio tumeanza huu ujenzi, ni Wa kanisa la watu 1000, kwa sababu Mungu ametoa, alinipa, aliniita mwenyewe, kwa sababu sikujiita, kwa sababu ndio maana nilipitia mapito yote ambayo kama nilivyokuelezea mara ya kwanza, kwa sababu hata ukiangalia mabadiliko kwa sasa hivi ni makubwa sana kwenye huduma, kwa sababu maono tunayoelekea ni pakubwa sana. Nasi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hatua ambayo anatufikisha hatua hadi hatua. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwashukuru sana.
Hapo unaweza ukatukumbusha hapo mwanzoni kabla hamjahamia hapa mlikuwa sehemu gani na kwa sasa mpo sehemu gani hii, lakini pia ni muda gani, ni siku ngapi labda tangu mmehamia hapa?
Amen. Mungu ni mwaminifu sana, Mungu ni mwaminifu sana. Tangu tumehamia hapa hatuna muda sana. Pale mwanzo tulikuwa maeneo ya Morogoro hapa hapa mjini panaitwa Msamvu. Morogoro maeneo ya Msamvu. Karibu na stendi kubwa ya mabasi ya mkoa wa Morogoro. Na kwa sasa tuko mji fulani unaitwa Area 5. Area 5 ipo jirani sana na 88. Kwa hiyo tuko mpakani mwa Area 5 na Area 6. Ndipo tulipo sasa hivi, eneo hili linaitwa Area 5. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa Msamvu na sasa hivi tuko Area 5. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wanapafahamu pale Msamvu kipindi kile, lakini tunawafahamisha tuko sasa hivi tumeweza kupata eneo Area 5 kwa sababu eneo tulilolipata ni Mungu ametusaidia, eneo kubwa sana tulinalo mahali hapa Area 5 ambalo tumelipata kwa neema ya Mungu. Kwa kweli ni hivyo, mtumishi wa Mungu.
Tunaangalia pia hapa kwamba kuna swala kama la ujenzi unaendelea hapa. Kuna nguzo zimekwisha simama hapa na bila shaka ni ujenzi huu unaendelea. Mmeplani kujenga kanisa la aina gani eneo hili?
Binafsi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo swali. Ujenzi kama unavyoona tayari nguzo zimesimama na tayari kama unavyoona tumeshaanza kupandisha mbao juu, japo hazijaisha zote lakini tumeshaanza kupandisha. Ujenzi tunaotegemea kujenga hapa ni hema kubwa sana la kisasa. Tunajenga hema la kisasa na ramani hiyo ni tayari tumeshaiandaa. Ni hema kubwa sana ambalo limesimama nguzo, lakini pia Mungu atakavyozidi kuwezesha tunahitaji tupandishe tofali kwa kiasi kadhaa ambazo zitakazotimiza ramani ambayo Mungu ametupa. Kwa ni ujenzi tunaojenga, ujenzi wa tofali na nguzo. Na nguzo ambazo tunazoziweka hapa ni nguzo za chuma. Ndio, kwa hiyo tumesimamisha hizi nguzo kwa ajili ya ujenzi wa awali. Wakati kama mnavyoona ibada zinaendelea, iwe ni katikati ya wiki, kwa sababu tulihamia hapa, tulianza kufanya ibada hapa kwa sababu na ya kero kule tulipo, changamoto kule tulipo, tukaamua kufanya ibada hapa hata pasipo kuwezeka, bila kuwezeka tulianza kufanya ibada kama mnavyoona mwanzo hapakuwa na bati kabisa, na hata unavyoona kwa hatua ambayo tumeifikia sasa hivi kuweza kuanza kuweka bati kwa sehemu ambazo tayari tumeshamaliza, kwa sababu ujenzi unaoendelea hapa ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Kwa wale ambao wengi wanafahamu kujenga hema au ukumbi wa watu 1000, wenye wanafahamu sio ukumbi mdogo, ni ukumbi mkubwa sana, kwa sababu tuna malengo pia ya kutengeneza hata ofisi nje ya hili kanisa. Kwa hiyo tumeplani kutengeneza ukumbi mkubwa ambao utakao kuwa na tofali na nguzo. Baadaye lazima tutaweka nguzo za chuma, kwa sababu maono yetu sisi kila siku ni ya kutanuka. Kwa sababu kama bado ya mwaka mmoja tumeweza kufikia hapa kabla ya mwaka mmoja, basi tunaamini kwamba baada ya mwaka mmoja baadaye hatutakuwa hivi tulivyo. Kwa hiyo tumeanza tumeweka ramani nzuri ambayo hata tukiweza kuongezeka hatutaweza kupata shida. Kwa hiyo ni hivyo, mtumishi wa Mungu.
Nikitazama hapa naona kabisa kwamba hata idadi ya washirika sio wengi sana kanisani, lakini mmeweza kufanikiwa kupata eneo kubwa hivi na ujenzi unaendelea. Pengine kuna watu ambao wanawafadhili moja kwa moja kwa ajili ya kufanikisha swala hili ama ni washirika tu wa kanisani?
Amen. Niseme kwamba Mungu wetu ni mwaminifu sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wachache ambao nilio nao. Wako wengine ambao wenyewe kazi yao kutufuatilia kwenye mitandao pia ya kijamii. Tunao wachache sana, tuko wachache tuliopo na wengine wako sehemu mbalimbali. Ni hao wachache tulionao, lakini tumeweza kufanya vitu kama unavyoviona, vitu vikubwa sana. Ndio maana kwa sasa kama unavyoona tumeweza kutulia, tunafanya kazi kidogo kidogo kulingana na uwezo ambao tulionao. Kama unavyoona ni wachache, kama siku ya leo ya Jumapili Wengi sana wamekuwa wanakuwa kwenye kazi zao, lakini nimeamua kutoa fursa ya maombi ya kuomba sana hasa kwenye kazi na biashara, ili Mungu afungue uchumi kwa watu hao hao ambao nilionao, ili tuweze kupata chochote kile ambacho kitakachoweza kusimamisha kanisa letu. Kiukweli tupo ninao watu wachache sana ambao nilionao hapa na wengine ambao wako hapa ndio ambao tumeamua kusimama kama tulivyo hapa. Kwa hiyo tunamsihi sana Mungu pia aweze kufungua milango ili tuweze kuweza kufikia malengo au ramani ile ambayo Mungu ametupa, kwa sababu tunatamani kutanuka. Kama unavyoona wakati tulipotoka tulikuwa tunaonekana ni wengi, lakini tulivyoingia hapa, kwa sababu kanisa ni kubwa, kwa hiyo tunaonekana ni wachache mno, kwa sababu eneo tulilonalo ni la watu 1000. Kwa hiyo hata wakiwa watu 100, 150 bado anaonekana hamna watu. Kwa hiyo tuna maono makubwa sana ambayo Mungu pia ameniagiza niyafanye, na Mungu alitoa amri, hakuna kujenga kanisa dogo, jenga kanisa kubwa kwa sababu kuna watu wengi. Wakati namwambia Mungu sasa tunapata wapi pesa tunafanya, lakini Mungu akasema anzisha, kwa sababu hata mwanzo nilikwambia uanze huduma haukujua kama utafikia hapo. Kwa hiyo kiukweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu ambao nilionao wadogo, lakini wameweza kufanya tunachokipata, kinachopatikana, wameweza kusimama. Na pia nashukuru hata kwa yule ambaye alisimama kwa hasa kwenye ili eneo tukaweza kutoa sadaka yake kwa ajili ya ili eneo. Namshukuru Mungu sana kwa sababu kidogo tu ambacho mtu anaweza akakitoa kinaweza kikafanyika baraka kubwa sana kwenye maisha ya huduma ya Mungu. Kwa hiyo ni hicho tu, mtumishi wa Mungu.
Kwa kumaliza kabisa, unatoa rai gani kuhusiana na swala zima la kazi ya Mungu? Unawapatia wito gani wale watu ambao wapo pia kwenye huduma kama hii, wanafanya huduma kama hii, lakini pia hata washirika wa kawaida kuhusiana na swala zima la kazi ya Mungu, una kitu gani cha kuambia? Lakini pia ukituelekeza jinsi ya kufika hapa kanisani kwa huyu mtu ambaye angetamani kuweza kuja siku moja kuabudu pamoja nanyi.
Nitoe wito kwa watumishi wa Mungu wengi sana ambao wananitazama. Nadhani Promover TV wengi wananifuatilia, wale waliokuwa wananifuatilia toka mwanzo. Nadhani wengine walikuwa tuwe pia tukiwasiliana, lakini tukapotezana hata kwa mawasiliano kutokana na changamoto pia hata za mawasiliano mimi nilizozipata. Nilipata changamoto ya kupoteza mawasiliano yangu. Lakini kikubwa ni washukuru sana watu ambao waliokuwa na mimi, na hasa niwasitie moyo au niwape ujumbe huu watumishi wengi ambao wameitwa na Mungu kwa habari ya kazi ya Mungu. Alafu wengi wamekuwa wakijiwekea mipaka. Mungu tambua awekewe mipaka. Kwa sababu hata mimi ukiangalia kitu ninachokifanya na umri ni vitu viwili tofauti. Naweza angalia nilivyoanzisha huu ujenzi, sijui utaishaje, lakini Mungu kwa sababu amesema najua utaisha. Lakini ninachowaambia watumishi wa Mungu wengi wanaonitazama, iwe ni pastors, iwe ni apostles au prophets, wachungaji wengi sana na waalimu pia na wainjilisti ambao wameitwa na Mungu, niwaambie jambo moja kwamba Mungu anaposema fanya, wewe fanya. Usiangalie kwamba kitu gani kitatoka wapi, kitu gani kitatoka wapi. Mungu anaposema kwamba anzisha, wewe anzisha. Kwa sababu hata nilipofikia wengi wamekuwa wakinifuatia kupitia Promover, wanapata feedback kutoka kwangu kupitia Promover. Kwa hiyo naamini kwamba wengi walioniona toka nikiwa kanisa la kwanza lile la makuti ambalo linaishia hapa, walikuwa wanaona. Na hata tulipofika mahali kile kile tulichorekebisha walikuwa wanaona. Na hata leo kama mnavyoona. Kwa hiyo nikiwasi wale ambao walisimama na matajiri na hata wengine ambao hawanifahamu kabisa kwamba wapo watu ambao tulisimama toka mwanzo, lakini pia niwajulishe kwamba ni hatua nzuri ambayo Mungu ametufikisha. Tuko sasa katika hatua nzuri ambayo Mungu ametufikisha, hatua kubwa sana. Kwa hiyo ningeomba pia hata wengi sana ambao wanatamani pia hata kushiriki baraka hizi kwa ajili ya kuja kuabudu. Wengine wanatamani labda kuja kufanya chochote. Mwingine anasema anatamani hata kushiriki ujenzi huu. Mwingine anatamani kushiriki baraka hata kuja kujenga, kwa sababu kila siku sisi hapa ujenzi unaendelea. Hata kama itakosekana kazi ya kujenga juu, lakini pia pana kazi ya kufanya kazi ya chini, kuweka level, tuna kazi ya kuweka kifusi. Lakini pia niwatoe taarifa kwa wale ambao wanaotamani kuja kutembelea. Unapofika Morogoro mjini, kama ukifika Morogoro mjini, iwe upo nje ya Tanzania au ndani ya Tanzania. Kama ukiwa nje ya Tanzania, unapofika Dar es Salaam, unapouliza kwamba nataka nifike Morogoro mjini, ukifika Morogoro mjini, wewe ukiuliza tu kwamba nataka nifike area 5, popote utakaposhukia Morogoro mjini, ukifika Morogoro mjini, uliza nataka nifike area 5. Na utakapofika area 5 ukiuliza tu Nabii Matajiri au Mtume Matajiri, umenipata, kwa sababu kwa muda mchache Mungu ameweza kunipa jina, kwa sababu nimekuwa nikisaidia watu wengi sana kwa uwezo wa Mungu. Nimekuwa nikisaidia watu wengi, kwa hiyo hata mtoto mdogo unaweza kuuliza pia akakuelekeza. Na watu ambao walioko Tanzania, wewe ukifika tu Morogoro mjini ukiuliza hata bodaboda nataka nifike area 5. Ukifika area 5 auulizi, ukiuliza kwamba nataka nifike kanisa la Matajiri, basi wao wanakuelekeza. Na pia nikaribishe sana watu wengi sana ambao wamekuwa wanajua Matajiri lakini hawajui mimi Matajiri napatikanaje. Wengine wamekuwa pia wakipata changamoto ya kwa ajili ya namna ya kunipata, labda mawasiliano, labda namna ya kuja labda kunishauri, kutoa ushauri, labda kutoa neno fulani, labda la kuongeza kwa habari ya ujenzi, tufanye hivi tufanye hivi, kwa sababu Mungu anaweza akatoa ramani, madhabahu yangu ijengwe, madhabahu ibadilike. Lakini pia mtu anaweza akasema nataka nitoe ramani. Yamkini sisi tumesema tunaweza tukapiga bati ya kawaida, lakini mwingine anasema kwamba hapana mtumishi, natamani tuweke bati ya msauzi. Lakini hiyo yote inawezekana kwa Mungu. Kwa hiyo niseme kwamba akubariki sana, Mungu awabariki sana. Nashukuru pia kwa ajili hata ya Promover, kwa sababu imekuwa ni channel ambayo inayojulisha maendeleo ya kile ambacho walichokifanya, kwa sababu kupitia Promover nisinge kujua wewe mtazamaji, kupitia Promover nisingewajua wasikilizaji. Kwa kupitia Promover pia tumekuwa tukipeana mrejesho kwa wale ambao wako mbali na Matajiri. Kwa hiyo na hata wale ambao walikuwa hawamjui Matajiri, na mimi sasa hivi umemsikia Matajiri, umemjua Matajiri. Kwa hiyo nami nasema kwamba Mungu akubariki sana, na Mungu pia awaguse, Mungu pia awape haja ya mioyo yenu, na pia Mungu afanye kitu ndani ya mioyo yenu ili tuweze kusimamisha nyumba ya Bwana, ili tuweze kufanya kitu ambacho kitakachompa Mungu utukufu. Na ninaamini kwamba next time tutakuja kuzungumza hivi tukiwa tena level nyingine. Mungu akubariki sana.
Haya, namna hiyo mtazamaji pamoja na wewe msikilizaji, huyo ndio mtumishi wa Mungu Matajiri. Kama haujaweza kuona ushuhuda wake, utaona linki hapo kwenye description, lakini pia kwenye kadi hapo juu kwenye alama hiyo ambayo inaonyesha kama alama ya I. Lakini pia kwenye baada ya video hii utaona kuna vipande vya video ambavyo ukivikliki vinaweza vikakupatia nafasi ya kuona ushuhuda wake. Kwa wewe ambaye haujaona, umesikia leo kwa mara ya kwanza na unatamani uweze kusikia ushuhuda wake tayari. Ama kama ukishindwa yote, ukiwa YouTube tu wewe andika kwamba mapito, ushuhuda na mapito mazito ya Mtume Matajiri, utauona huo ushuhuda. Asante sana kwa muda wako. Mimi nyuma ya kamera hapa ni Jacktan Msafiri.